Nilikuwa nafanya kazi, kulikuwa na mambo mingi sana ya na sidhani kama mambo hiyo utawezana nayo. Kwa hivyo nikianza kukuambia hii mambo yenye nataka kukuambia saa hii, natarajia ukuwe uko ready kabisa kabisa kupambana nayo, kwa sababu ni mambo inaweza kuletea maafa kubwa sana. Hata hii channel yako hapa ya YouTube unaweza iamua tu kufunga tu na uende ukatafute kazi ingine.
Fungeni macho tuombe.
Okay.
Baba uishie juu mbinguni, naomba ya kwamba usaidie msichana aliye na shida zake za mapepo. Mungu uliye juu, unaandika watu na kalamu ya chuma.
Na nikiangalia kutoka nje ni kama ilikuwa either one bedroom ama two bedroom.
Eh, ukiwa nje utaona hivyo, lakini ukiingia ndani vitu ni tofauti kabisa.
Na si kuona mwangaza. What happened?
Huko kuna giza, hakuna mwangaza.
Huko ndani ile light iko, wanahakisha wenyewe. Mtu akisimama anawaka.
Bro, mbona mimi nilichungulia kutoka nje naona tu giza?
Huwezi ona. Niliona paka. Paka imelala na mwanamke.
Ni aje watu wangu, is your guy Brian Nyandika here and I want to welcome you all. Before nianze show, please consider subscribing, like, share and also comment. Jana kuliumana vibaya sana. Sikupata chance ya kumaliza show and leo imebidi tu nianze tena. Lazima tutarudi kwa hiyo nyumba na lazima tutafree hapo msichana. So director, unaweza songa nyuma ndio ni welcome hao watu wote kwa set hapa. So mwanajeshi, habari?
Yeah. Vipi sana?
Uko fresh?
Niko safi bro.
Jana ulienda wapi buda? Utatuambia.
Story mingi.
Winnie, pole sana mazi. Najua tulilemewa. Singe manage kukaa hapo, ilibidi tunitoroke. Pastor, habari yako?
Poa sana.
Jana nimekutafuta buda. Ulienda wapi?
Mimi nilikuwa lakini nilikuwa nimepotea kidogo.
Ulikuwa umepotea? So guys, nataka tuanze show yetu na nataka tuianze kwa maombi ambayo tutaletewa moja kwa moja na pastor wetu hapa, alafu tutaenda huku tutaongea mawili matatu, alafu tutaenda kwa hiyo nyumba, alafu tuone kama tutaitakaza na tutatoa msichana kwa pingu za mashetani. So pastor, it's your time. I want you to pray for us as we are going to start the show. At least tuone kama Mungu atakuwa nasi. Ni sawa?
Haya, wacha tuanze na maombi.
Okay.
Kulingana na venye huyu msichana iko, inafaa apewe maombi kubwa sana.
Sana.
So wacha tumuombe. Tunaweza shikana na maombi.
Okay. Tushikane mikono.
Tunaweza shikana mkono.
Haya.
Haya, fungeni macho tuombe.
Okay.
Baba uishie juu mbinguni, naomba ya kwamba usaidie msichana aliye na shida zake za mapepo. Mungu uliye juu, unayeandika watu na kalamu ya chuma, tusaidie msichana aweze kuondolewa na hii upepo mbaya inayomsumbua kwa nyumba yake. Haya Baba Mwenyezi Mungu, tusaidie utuondolee hii mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Sisi wote mseme amen.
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 Sisi wote tuseme amen.
Amen.
Sema pepo toka.
Pepo toka.
Pepo toka.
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 Kabisa.
Kabisa.
Toka.
Amen.
Na kila mtu aseme amen.
Amen.
Wacha niendeni kanisani nikuje na maji matakatifu na Biblia yangu, nikuje tuende tuombee huyu msichana vizuri.
Okay. Sawa, sisi tutakusubiri hapa. Ukuje Dakika 10.
Nipee dakika 10.
Sawa, wewe kimbia kwanza. Tutakuwa tu hapa tukipiga story, alafu tukungojee ukuje ndo tupase kwenda kwa hiyo nyumba.
Haya.
Haya.
Asante sana mchungaji.
Haya.
Asante. Thank you very much.
Okay.
Asante.
Haya.
Amen. Mbarikiwe.
Haya, sawa.
Nakuja tu saa hii.
Okay.
Yes, hello. Hello.
So guys, tukingojea pastor akuje. Gregory jana ulitoroka. Mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Nafika kwa nyumba sioni mtu, simu yako napiga haingii. Ivy mwenyewe amekataa paka kutoka kwa nyumba saa hii. Ameniambia kama ni kutoka kwa nyumba direct ushago. Ameogopa kuogopa. Gregory, jana ulienda wapi?
Mimi nilitoka. Ndugu, ile mambo niliona huko ndani. It's unbelievable.
Budu ulinishtua, unatoka shati hakuna. Uteremki stairs unapanda stairs.
Shati yangu hata saa hii sijui maliko. Sijui nilitolewa na msichana, sijui ni vitu zilinitoa. Hey, I'm not aware. Even I don't understand.
Alafu kuna mwavuli ulikuwa nayo jana. Hiyo mwavuli ilikuwa ya kufukuza mapepo. Juu kutoka nayo bado sijui iko wapi.
Mwavuli nilikuwa najifuga nayo mvua.
Na iko wapi hiyo mwavuli?
Sijui, labda atuambie.
Winnie Kuna mwavuli alikuja nayo kwa nyumba.
Yangu iko wapi?
Hata mimi sikuona hiyo mwavuli juu venye tuliingia vitu zili happen so fast. Sasa na niliwaambia hata mkiingia kwa hiyo nyumba niliwawarn nikawaambia it's a very dangerous thing. Sasa unaona venye tuliingia kulikuwa na mavitu huko ndani, kama niliambia kuna manyoka na kuna mapaka. Sasa yeye venye anasema aliona vitu, mi sijui ni nini aliona, hebu atuelezee juu mimi hizo vitu huyo mama alikuwa ameniambia mimi tu ndiye naweza ziona pekee. Sasa sijui yeye venye aliweza kuziona.
Buda, kuna kitu tuambie.
Yes.
Ulifanya aje ukaona hizo vitu wewe?
Unajua mimi niko na manguvu za kishetani.
So pia wewe
Mama yangu aliniachia.
Alikuachia?
Aliniachia manguvu.
Na hizo nguvu unazitumia kusaidia ama kuharibu?
Kusaidia. Lakini sasa hiyo ya jana, it's unbelievable.
Ni wapi uliwahi enda tena ukapatana na mashetani?
Kuna mwanadada alikuwa na hizo mashetani kitambo, lakini tulimsaidia.
Okay. And now it brings me to something. Na unaweza tuambia kenye uliona huko ndani, kwa sababu unaona wewe kutoka huko, wewe ni mwanajeshi, uko na manguvu, lakini venye ulitoka huko ndani bro, that ilikuwa njia ya kuogofya sana.
Actually, it is a bad picture, my friend. It's a bad picture because zile vitu niliona huko ndani ni unbelievable. Vitu zenye hatujawahi ona. Umewahi ona paka imelala na mwanamke?
Like paka imelala na mwanamke.
Paka imelala na mwanamke.
Like kulala unamaanisha kulala aje?
Wamelala uji. Paka imelala na mwanamke.
We, huyo mwanamke ni nani?
Huyo mwanamke si nilikwambia ndiye alikuwa amenipatia kazi.
Huyo mwenye alikuwa uchi?
Eh.
Hey.
Nyoka inanyonyeshwa na mwanamke. Nyoka inanyonyeshwa na mwanamke.
Najua bro mnafanya mimi nisiende kwa hiyo nyumba.
Unajua hizo vitu ni kama ni sasa huyo mwanamke ndiye anari hizo vitu ni zake. Sasa lazima a make sure ziko satisfied na zinakaa vizuri juu ni vitu zake. Sasa lazima take care of them. Sasa mimi nilikuwa tu hapo kusaidia penye hawezi. Saa zingine kama hayuko.
Yaani for the first time mimi mwanaume mzima naogopa usiku sijalala bro. Nimekuwa tu nikiwa na niko na Biblia.
Tafadhali wewe hujalala.
Mimi hata kwa kitanda sijaingia, hata kwa nyumba nimelala tu huku nje nikitembea.
Wewe tueleze tu, nataka tukujua kenye ilikuwa hapo ndani. Ndio nikiwa prepared.
Sasa huko ndani niliona makaburi ya watu. Watu wamezikwa lakini mifupa inatembea. Kichwa bila shingo. Shingo bila miguu. Nikaona na hii macho yangu hivi. Nikaona watu wamelala bila shingo na wamelala na wanaongea.
So kulikuwa na watu wangapi kwa hiyo nyumba?
Wengi sana. Makaburi zimejaza watu. Na watu kila mtu amesimama kwa kaburi yake. Mwingine hana shingo, mwingine hana macho, mwingine anatembea akiwa uji, unaona tu vitu unatembea bila uji hivyo.
Lakini sasa nikuulize,
Nikaona wasichana wana dance. Wasichana na wababa wana dance bila manguo.
kwani hiyo nyumba ni bedroom ngapi?
Hiyo nyumba inakaa kihall, ki island.
Like hiyo ni ukitumia hizo nguvu ndio unaona hivyo ama hiyo nyumba ni kihall?
Hiyo nyumba ni ki island. Ukiangalia kwa umbali utaona ni kanyumba tu, lakini ukiingia ndani unaona ni ki island.
Na nguvu zako ukitumia nguvu zako.
Ya kikubwa
Okay.
kubwa.
Sasa nikuulize, hiyo nyumba na nikiangalia kutoka nje ni kama ilikuwa either one bedroom ama two bedroom.
Ukiwa nje utaona hivyo, lakini ukiingia ndani vitu ni tofauti kabisa.
Na si kuona mwangaza. What happened?
Huko kuna giza, hakuna mwangaza.
Huko ndani ile light iko, wanahakisha wenyewe. Mtu akisimama anawaka.
Bro, mbona mimi nilichungulia kutoka nje naona tu giza?
Huwezi ona. Niliona paka imelala na mwanamke na wamelala vizuri, enjoying conjugal rights.
Mbona
Paka na mwanamke huko ndani.
unanishtua?
Tangu nizaliwe sijawahi ona vitu kama hizo kamwe.
Sasa
So you go there at your own risk.
Na nilikwambia hata mimi nilikwambia hivyo, ukienda hapo una risk your life.
so unataka niache nisiende? Juu mimi nataka kukusaidia wewe.
Mi nataka tu nisaidie.
So si lazima basi ni risk basi.
Eh.
Sasa bro, nikuulize,
Mimi nilitolewa shati, nikatolewa jaketi yangu na vitu ambayo sioni.
and what happened?
Nikasikia paka inalia kwa kichwa yangu. Nikasikia mapua yangu imejaa panya, mdomo yangu imejaa snails. Jana ndio nikatoroka. So if you are going there, go at your own risk.
Sasa venye huyu alitoroka akaenda, mimi nilibaki nikisikia vitu zinanichapa zikiniuliza kwa nini ulienda kusema, mbona ulienda kuambiana hiyo maneno na nilikwambia hii maneno ni kati yangu mimi na wewe. Sasa nilibaki tu huko nikisikia tu uchungu, nagongwa lakini sijui nani ananichapa, mi sioni.
Na wewe ulisikia ni kigongo? Uliona ni kigongo? Nilisikia mapua yangu imejaa panya.
Si ni huyo tu mama ndiye anafanya vitu zake.
Nikasikia karibu sana huku. The world of witness. You can witness.
Mtu anakuambia hivyo.
Hey, karibu sana. Tunapenda wageni sana. Wanapenda wageni sana. Utakunywa damu ya mtu na ukule nyama ya mtu. Hivyo ndio mwanamke aliniambia.
Na sasa Winnie, if I may ask you, unafanyaje kazi kwa giza
Sinaweza tu juu huyo mama kuna vitu alikuwa anafanya zinanifanya naweza kufanya hiyo kazi.
na unaweza kuona?
Mm.
So unalisha nyoka kama kwa giza, lakini unaiona vizuri.
Mm.
Director inataka mapasta kama 10.
Nilikwambia ukuwe na very strong army ya pastors. Kama tunaenda huko tuende na pastor.
Ah, mimi huko siendi tena.
Bro,
Mimi huko hapana.
bro, you are my bro, you are my bodyguard.
No, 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 no. I'm going nowhere.
Unajua, acha nikwambie kitu.
No, hapana, no, no, no.
Acha mwanajeshi.
No!
Mwanajeshi, nyamaza nikwambie.
I'm going nowhere.
Sawa, si utulie nikwambie.
Sasa ukisema uendi nitasaidiwa na nani?
If it means I go then if it means I go then let me just walk away.
Unajua shida ni, okay, before uende.
Yes. Yeah.
Shida ni Winnie alituambia hapa vizuri. The moment umestep kwa hiyo nyumba, you are a culprit and you are involved.
Eh.
So hata ukiamua
Sasa kama
So does it mean I'm a culprit?
kuenda.
yes.
So we must join hands, bro.
Then we need why mbona hukuniambia mapema?
Acha ana ngoja, ngoja, ngoja.
Mbona hukuniambia hizi vitu mapema?
Wewe ni bodyguard wangu, si wewe ni bodyguard wangu.
Mbona hakuniambia? Mbona hamkuniambia?
Kazi yako ni ya kunisaidia mimi.
Then it means
Kazi yako ni ya kunisaidia mimi.
mulinicheza mahali. Mbona hamkuniambia?
I told you.
Si wewe ulisema mapepo zinakuonanga unapotea.
See, I told you. Kaa hapa chini, bro. I told you.
Ulisema utasaidia.
Mbona hamkuniambia kitu mapema?
Hapana, kaa chini. Kaa chini. I told you tunaenda kusaidia mtu mwenye ako na pepo and you told me that wewe mwenyewe ulinisha ulikuwa unaniambia una deal na hizo.
Lakini Winnie angeniambia mapema. So does it mean pia mimi zinani affect?
Nilikuambia.
Yaani hii kitu hatuwezi jitoa, yaani mpaka tuimalize. Hatuna option hapa. Hatuna option.
Oh my goodness.
So is it we join hands?
Sakara wa kanta
Niliwaambia mkuwe ready. Nikiwaambia hii story nyinyi nyote mko involved.
Oh, chakapa.
So ni kumaanisha mko hapa kunisaidia.
Cyber.
So
But you didn't inform me.
but I informed you, bro.
Si utumie hizo nguvu zenye uko nazo zenye uliachiwa.
Ukiungana wewe na pastor, at least utaona place tunaweza enda.
So is the pastor coming?
Si asha anakuja ameniambia ameendea Biblia na maji matakatifu plus na hiyo sijui ni holy oil. Yaani kenye tunataka hapa ni ujasiri na pia tujitolee. Kwa sababu whichever the case tukiamua kuenda, we already chipped in our feet to place yenye hatukuwa tunafaa kuguza. So we must help her tumalizane na hii story at least once and for all. Na hii kitu haiwezi kuwa na ati niko mimi peke yangu. We must join hands. Wenye tulikuwa tumeanza lazima tutaimaliza tena.
But me lazima ni deal na Winnie because Winnie, why mbona huku ni inform hizi vitu?
Ngoja. Winnie has no mistake, bro. Ana makosa yoyote. Unasikia? Maybe hata wewe ni hizo pepo zina control hapo unataka kufuruga hii maneno.
But Winnie hakuniambia kitu kama hii.
No, sikia, tulia, kaa hapa chini.
Winnie mbona hakuniambia kitu kama hii?
Sit down. Sit down. Sit down. Kaa hapa chini. Winnie, kuja ukaa hapa. Kenye iko hapa ni we join hands together.
Si ndio hiyo,
Yeah.
But not me with Winnie.
mwambie aache vita.
Uh-huh.
Ah, mimi na Winnie hapana.
So are you going
Hapana, Winnie mimi na wewe maneno yako hapana. Zi hapana.
so
No, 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 no.
Si ulisema utanisaidia.
Winnie, tulia tu nikwambie kenye iko hapa.
Mbona hukuniambia mapema?
Mwanajeshi, please. Can you please listen to me at least for once? Kenye iko hapa ni huyu jamaa anachanganya na mashetani, juu wameona kuna nguvu nguvu ataenda kusaidia. So wanataka wamu corrupt asiende na sisi. And we must go with you, bro. Because you are
Mimi nasikia kunyonga mtu, nasikia ninyonge mtu.
ndio hiyo sasa. Ende unyonge imale mashetani. Sasa sisi kutunyonga tutakufa. Unataka tukufe?
Nasikia kunywa damu ya mtu mimi.
Hapana, wewe tu. So director,
Winnie.
Sasa unataka kuniletea shida ingine.
huyu ngoja, director, hebu kaa tuone, kwa nishughulikie mwana. Director, umeanza? So bro, ndio maana nilikuwa nakwambia, unajua tukianza kuvurugana hapa, tukianza kuletana juu, we will not help each other.
But mimi nilikuwa nasikia ninyonge Winnie.
Anaelewa. Sasa kenye iko hapa, let's just put God first and najua atatufungulia njia.
Amen.
Na tutasaidia Winnie.
Amen.
Winnie, and last thing uko nayo unaweza sema before tuende?
Although mmenikosea, I'll just walk with you. Mungu atatusaidia.
Najua injili iko na mabonde na milima, but I know we will
With God, I think everything is possible.
Yeah.
Yeah.
So Winnie, kenye unaweza ambia watu before tuende hivyo?
Mi naweza taka kuambia watu
Director, kuja focus na yeye. So kuja tu.
wachunge sana wakienda kuajiriwa na mtu. Unafaa kwanza u make a survey uone nani anakuajiri na ako aje. Juu sasa mimi unaona venye napitia mashida mingi tu juu ya one mistake. Lakini pia sikujua, sahii nimekuja kurealize kuwa too late.
So Winnie, niko na swali moja lakini najua utanijibu baadaye.
So
Nani wanakusuka nywele kwa nyumba? Hiyo utanijibu baadaye. So director, mwanajeshi, naomba tuamke, tuende hivyo, tuende tupatane na huyo pastor, tuende kwa hiyo nyumba tuone venye itakuwa.
Yes. Yes, sir.
Sawa?
Yes.
Sawa, Winnie, simama tuende. We, sijaiona hizi vitu mimi.
Mpaka nywele anashikwa na mtu.
Hiyo atanijibu tu baadaye. Let's just leave it there.
Jana zile vitu niliona huko, I don't know why you are taking me there, but let me escort you, lakini nitakaa nyuma.
Ah, ah, zi.
Nitakaa tu nyuma.
Eh, unajua wewe ni bodyguard wangu, itabidi tu.
As I escort you, acha nikae tu nyuma.
Ah. So tuende hivyo tuone kama tutamsaidia na apate haki yake.